Mashia ndio watu wa kwanza kuleta fitna katika Uislamu. Fakana hadha awwal al-ghadr, na hii ndio ilikuwa ni khiana ya mwanzo. Fa Abdullah ibn Saba, na Abdullah ibn Saba zakarahu kathiru min mu'arrikhi al-muslimina wash-shi'a, zakarahu kathirun min mu'arrikhi muslimina wash-shi'a. Abdullah ibn Saba wamemtaja wengi katika wale waandishi wa historia wa Kiislamu na wale Mashia. Wale waandishi wa historia wa Kishia wamemwandika Abdullah ibn Saba kwenye vitabu vyao, na wanahistoria wa Kiislamu wamemwandika nani? Abdullah ibn Saba katika vitabu vyao. Akasema famina Shia, katika maulama wa Kishia waliomwandika Abdullah ibn Saba anawataja. Waislamu wanatakikana kuwajua hawa watu. Sisi talabatul ilmi anabidi awajue, yani angalau ahifadhi majina yao, ajue kwamba kitajwa huyu ni mshia, kwa sababu mitandao leo hii imerahisisha, si ndio? Unaweza ukaja kipeperushi ukakisoma, maneno mazuri, al-imamu fulani al-Qummi, kumbe ni jishia umelibeba wewe, ukaenda ukaprint hata karatasi umetundika ukutani, watu wanaelewa majina ya mashia, wakiingia, kumbe mzee huyu ashie kuaga shia huyu. Kivipi bwana, mimi sunni. Hayo maneno vipi? Yaani mfano wewe Muislamu lakini nyumbani kwako wakute Bwana Yesu anatosha ukutani, yani umeweka, hakuna picha, ni maneno tu yameandikwa, labda ulitoa nini umebandika ukutani. Anayekuja anakuelewa vipi? Sio sehemu ya kupanga, hata kama unapanga kwa labda utasema nilikuta, kwa nini sifunike? Mtu atakutumu nini? Ukafiri, si ndio? Kwamba fulani tushamkosaga zamani. Sasa haya majina mtu anatakana ajue. Sheikh akamtaja wa kwanza, mithlu Sayyidi, mithlu Sayyid, bwana anaitwa Ni'matullah al-Jazairi, tulimtaja juzi katika darasa zetu za baada ya alfajiri. Ni'matullah al-Jazair, huyu ndo wa kwanza katika kitabu chake Fi Anwari Nu'maniya. Hiki ni kitabu amemtaja kwenye kitabu chake kinaitwa Anwaru An-Nu'maniya. Wa Ibn al-Hadid, na huyu Ibn Hadid mtoto wa chuma, fi sharhi Nahj al-Balagha, kwenye kitabu chake kinaitwa Sharhi Nahj al-Balagha. Na pia kuna As-Saduqi Muhammad ibn Ali Babawayhi Al-Qummi, huyu ni katika miongoni mwa maulama wao wakubwa wenye kutegemewa, anaitwa Babawayhi. Jina hilo lenyewe sio mchezo. Shekhe wa Kishia anaitwa Saduku, yani huyu ni Saduku, amefika daraja anaitwa Saduku, ni mkweli mno kwenye ushia ambao wanamtegemea. Anaitwa Muhammad ibn Ali ibn Babawayhi Al-Qummi, mimu ya shadda, kwenye fi ma la yahdhuruhu al-faqih, kwenye kitabu chake inaitwa ma la yahdhuruhu al-faqih. Mwingine katika mashekhe wao Saadu ibn Abdullah al-Ash'ari al-Qummi, mwingine huyo Qummi, mwingine huyo wa kwanza Qummi ni Muhammad ibn Ali ibn Babawayhi, na huyo ni Saad ibn Abdullah al-Ash'ari al-Qummi. Katika kitabu chake inaitwa Maqalati wal Firaq, amemtaja Abdullah ibn man kwamba Abdullah ibn Saba ni mwanzilishi wa Ushia. Kisha Wanaubakhti, huyu ni mshia An-Naubakhti. Unaweza ukajikuta qala An-Naubakhti, ukasema huyu mwanachuoni huyu, hili jina hili, ukajikuta na wewe ushamuita mwanao Qummi. Wewe jina umelitoa wapi? Nisoma vitabu bwana, nilipenda. Kumbe umemuita jina la Shia. Sasa unajua ukashangaa mtoto anafanya mambo ya kishia nyumbani kwako, ukajua mtoto wangu ana mashaitani au amerogwa. Sawa. Kwa hiyo pia huyu ni mmoja katika mashekhe zao An-Naubakhti, ametaja katika Firaqu Shia. Wal maqama wal maqani, huyu ni Sheikh Al-Mamaqani, Sheikh wa Kishia. Wal Mamaqani, na huyo Al-Mamaqani katika kitabu chake inaitwa Fi Tankihi al-Maqali fi Ilmi ar-Rijal, Tankihi al-Maqali fi Ilmi ar-Rijal, kitabu chake kinaitwa hivyo. Kisha kuna mwanachuoni mwingine maarufu anaitwa Al-Kashi.
Yani hawa ni wachuoni wale wakubwa tegemezi, hakuna anayevuka hapa Shia, nukuu zao zinarejea kwa hawa majamaa. Anaitwa Al-Kashi fi Ma'rifati Akhbari Rijal, kitabu chake kinaitwa Ma'rifatu Akhbari Rijal. Kwa shaka asema faman arada ziyadata alfawaid, anaitaka zaidi ya ziada ya faida, faliyaqra kitaba, basi asome kitabu kinaitwa Lillahi thumma litarikh cha As-Sayyid Husaini Al-Musawi. Huyu Husaini Al-Musawi alikuwa ni Shia mwanzo, lakini kuna mambo aliyaona kwa Mashia akabidi atoke kwenye ushia, akaandika kitabu kinaitwa Lillahi, kwa ajili ya Allah, thumma litarikh, kisha historia. Hapa mkiashiria kitabu hiki kinapatikana madukani, kipo. Na huyu mashia walipomgundua walimkufurisha mno, walimtangaza sana ubaya wake, kwa sababu aliandika chimbuko la mashia, kwa sababu yeye ni humo humo alikuwemo humo humo, kwa hiyo anawajua nukta nukta, simeelewana. Kwa hiyo akaandika kitabu kinaitwa Lillahi, kwa ajili ya Allah, thumma man thumma litarikh. Asema thumma inna ba'da maqtali Uthman, kisha baada ya kuuliwa Uthman, thumma ba'da maqtali Uthman, baada ya kuuliwa kwa Uthman, jaat imaratu Ali ibn Abi Talib, ukaja uongozi kwa Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo Ali, yani walitaka Ali atawale kwa namna yoyote. Kwa hiyo wakatengeneza fitna mpaka akauliwa nani? Akauliwa Uthman ibn Affan. Wajaat, ukaja imaratu Ali ibn Abi Talib, ukaja utawala, uongozi wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Fasara ala tariqati alkhulafai athalathati almutaqaddimin. Lakini Ali hakuishia hapo, akapita juu ya njia ya makhalifa watatu waliomtangulia. Yani alipita mle mle, sio kwamba alianzisha jambo la kwake. Walakin da'wat ibn Saba al-Yahudi kanat mustamirra, walakin da'wat ibn Saba al-Yahudi kanat mustamirra, lakini ulinganizi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi ulikuwa ni wenye kuendelea. Hakujalisha Ali ametawala na wala hakujalisha kwamba Ali ameondoka, da'wa yake iliendelea. Li'annahu kana ma'ahu a'wanun, kwa sababu alikuwa na wasaidizi. Li'annahu kana ma'ahu a'wanun, alikuwa na wasaidizi Abdullah ibn Saba, akilingania watu wananukuu maneno yake. Wayansuruna da'watahu fil Kufa, walikuwa kinusuru da'wa yake huko Kufa. Kwa hiyo anasema li'annahu kana ma'ahu a'wanun yansuruna da'watahu fil Kufa wa Basra wa ghairiha. Huyu yani dawa yake haikunyamaza, alikuwa na wasaidizi wananusuru ulinganizi wake katika nchi ya Kufa na Basra na nyinginezo, miji mingine. Walakin kana aktharuhum fil Kufa. Nadhani Kufa kipindi hicho itakuwa ni maeneo ya Irani, sawa. Walakin kana aktharuhum fil Kufa, lakini wengi wao mashia walikuwa kilingania jambo hili, wengi walikuwa Kufa, eneo linaloitwa Kufa kizama hizo. Wa kana akbara da'watihim, na ilikuwa dawa yake kubwa, ilikuwa dawa yao kubwa, dawa ulinganizi wao mkubwa. Wa kana akbara da'watihim, ilikuwa ulinganizi wao mkubwa, izharu almahabbati fi Ali wa abnaihi, ni kudhihirisha mapenzi kwa Ali na watoto wake, kudhihirisha mapenzi kwa Ali na watoto wake. Sasa alikuwepo Mtume, sasa alikuwepo Uthman, sasa alikuwepo Ali, sasa alikuwepo Umar, Abu Bakar. Kwa nini msidhihirishe mapenzi ya hawa? Sawa. Lakini yeye dawa yake akaja analingania kudhihirisha kuwapenda, kumpenda Ali na watoto wake. Wata'anu fi sahaba, akaja na jambo jingine, kuwatukana masahaba. Ndio ilikuwa dawa ya Abdullah ibn Saba. Ma anna adh-dhahira fi af'alihim lam yakun muwafiqan liaqwalihim, pamoja na kwamba dhahiri yao, ma anna adh-dhahira fi af'alihim, pamoja na kwamba dhahiri ya vitendo vyao, lam yakun muwafiqan liaqwalihim, haikuwa inawafikiana na kauli zao. Yani vitendo wanavyofanya haviwafikiani, haviendani na kauli zao wanazozungumza. Vitendo ni vingine na kauli ni nyingine. Bal kana mukhalifan, bali vitendo vyao vinakuwa vinakhalifiana na kauli zao. Walihadha nara ala annahum idda'u mahabbata Ali Bin Abi Talib wa abnaihi ma dhalika khanuhum. Allah akawapa mtihani hawa watu, wanasema walihadha nara, na kwa sababu hii tunaona ya kwamba annahum idda'u mahabbata Ali, walidai mapenzi ya kumpenda Ali bin Abi Talib wa abnaihim, na watoto wake, ma dhalika khanuhum, ma abnaihim, pamoja na watoto wake, watoto wao, wa ma dhalika khanuhum, pamoja na hivyo wakafanyia khiana, walifanya khiana. Historia imeandika kwamba Mashia ndio waliomuua Hussein, ndivyo imeandikwa. Lakini Allah akawapa mtihani, wakaja kufanya nini? Khiana, wakamfanyia khiana Ali, wakamfanyia khiana Hussein, wakamfanyia khiana Hasan, na wakamfanyia khiana wale watoto wao hawa Mashia.